Basi tufungue Biblia zetu Kutoka 34 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 9. Lakini kwa kwanza nitaanzia mstari ule wa 5. Biblia inasema hivi: Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kuhesabia mtu mwovu kuwa na hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wao pia hata kizazi cha tatu na cha nane. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukafutwe tuwe urithi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kichwa cha ujumbe nimekipa kinaitwa Mungu ni mwingi wa huruma na rehema. Mungu ni mwingi wa huruma na rehema. Wakati huo Musa alikuwa amekwisha kwenda kuchukua maagizo ya Mungu, na wakati mwingine Israeli wakati akileta sheria ya Mungu walikuwa ni watu wagumu, watu walikuwa wanapinga kama Musa ni nani Mungu mpaka akasema na yeye. Lile jambo likawa linamuumiza sana Musa. Na baadaye sasa Mungu akasema, sasa Musa njoo, baada ya kuja huku sasa nitasema na wewe. Akapita katikati ya Musa akaweza kusema yeye ni Bwana Mungu wa huruma. Kwa hiyo kutoka hapo tunapata sasa kichwa kinachosema Mungu ni mwingi wa huruma na rehema. Na maandiko mengine ni kitabu cha Hesabu sura ya 14 18 hadi 20, Zaburi sura ya 86 15 na Zaburi 78 mstari ule wa 18 hadi 25 22 na kitabu cha Maombolezo 3 22 23, mwisho Yakobo 5:11. Nadhani yatakuwa yanarushwa hapo ubaoni. Sasa nini maana ya maneno haya ambao neema na rehema tumeona hapo yanatajwa kwenye kitabu hiki cha Kutoka? Mungu ni Mungu ambaye ni mwingi wa huruma na rehema. Sasa nikasema huruma ni nini? Tunasema huruma ni hali ya mtu kumtakia mwenzake mambo mema. Huruma ni kumhurumia mtu anayepita katika hali fulani, kumtakia mambo mema. Mungu kwa wanadamu siku zote alikuwa anamwazia mwanadamu toka kuumbwa kwake kumtakia mambo mema. Hakuna mahala ambapo Mungu alimuumba mwanadamu ateswe. Hakuna ambapo Mungu alimuumba mwanadamu ili apite kwenye dhiki, taabu na shida. Mungu alimuumba Adamu kwa ukamilifu kabisa na akamweka mahali salama. Isipokuwa sasa mlango wa dhambi ndio ukafanya kwamba mwanadamu aingie katika mtego wa mateso. Sasa katika hayo sasa dhambi ikaingia, na bado hapo sasa mambo mengi yakaendelea kutokea. Sasa tunaona hapa Mungu mwenyewe anatangaza kwamba yeye ni Mungu wa huruma. Yeye ni Mungu wa nini? Wa huruma. Kwa kwenye kamusi ya Kiswahili inasema kwamba huruma ni hali ya kumtakia mtu mambo mema au kumtakia mwenzako mambo mema wakati wa shida, wakati wa tabu. Kwa wakati wa tabu ndio huwa unaonekana kwamba huyu mtu ana huruma au hana nini? Huruma. Wakati wa mateso unaonyesha huyu rafiki ana huruma au hana nini? Huruma. Wakati wa mapito unaonyesha kwamba mtu anapojali, anapoumia, Kwa nini mwenzake anakutwa na jambo kama lile, basi huyu mtu anakuwa na huruma. Sasa Mungu ni zaidi ya wanadamu. Mungu anauhurumia ulimwengu. Mungu aliwahurumia Israeli. Mungu akatuhurumia wanadamu, kisha akamtoa mwanaye Yesu Kristo kwa gharama yake, kwa rehema zake, ili tupate kurehemiwa, ili tupate kukombolewa, ili tupate kusamehewa, ili tupate kutoka kwenye vifungo vya mateso na hiyo hali ya kupita katika shida. Huruma za Mungu ni hali ya Mungu kutoadhibu kama dhambi zetu zinavyostahili. Unajua tulistahili kuadhibiwa kila mtu kama dhambi yake ilivyo, kama kosa lake lilivyo. Sheria haikuwa na huruma. Sheria ilikutaka uende kwenye kuwajibika. Neema, huruma na rehema zimeleta msaada wa matengenezo. Huruma inakupa muda wa kutengeneza. Huruma inakupa nafasi ya kutafakari na kurudi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huruma za Mungu ni hali ya kutoadhibu kama dhambi zetu zinavyostahili, zinavyotakiwa sawa sawa au kwa usahihi. Rehema inahusisha moja kwa moja na huruma. Ni utayari wa Mungu kutoa msaada wa huruma kwa watu wake. Ni msaada, rehema ni msaada anaoleta. Nimerehemiwa bure, sikustahili. Ilikuwa leo nife, Bwana amenirehemu. Ilikuwa leo nipotee, Bwana amenirehemu. Ilikuwa leo nichomwe kisu, lakini Mungu amenirehemu. Ilikuwa nigongwe na gari leo nipotee, lakini rehema za Mungu zimeingilia kati. Wapendwa, niliugua, nilitaka kukatika, sikuona chochote, nilipoteza fahamu zangu, sijajua nimerudije. Ni rehema za Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo rehema inahusisha utayari wa Mungu kutoa msaada kwa watu wake. Mara nyingi Mungu aliwatokea Israeli, akatoa msaada, akaachilia. Waliteswa Misri miaka 430, ni vizazi vingi, wakapigwa, wakatumikishwa kwa mateso ya kufyatua matofali na fimbo kali na kaza ujenzi na kadhalika. Bwana akasikia kilio chao, akamtuma Musa, nenda kwa watu wangu. Musa akasema, sasa nitakwenda kwa watu hawa, wamekaa miaka 430 pale Misri, tayari wana makazi yao, wana watoto wao, wana miji yao, wana hivi, watanieleweje? Lakini Mungu anasema nenda, niko ambaye niko, ukawaambie ndivyo atakavyowaambia Mungu wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni huruma kutoka kwa Mungu. Lakini tunasema huruma ni kutoa msaada wa kimungu pasipo malipo yoyote. Pasipo malipo yoyote. Hakuna Israeli walilipa chochote kutolewa pale Misri. Hawakutoa mali, hawakutoa fedha, hawakutoa chochote isipokuwa mkono wa Mungu wenyewe ulishughulika na kuwatoa Waisraeli pale Misri. Na ilikuwa kazi rahisi chini ya Farao ambaye amepata manufaa kupitia taifa hili teule. Ni taifa lilikuwa na uwezo, ni taifa lilikuwa na nguvu, na ndio maana hata kutoka kwake ilibidi apigwe mapigo yale 10 ndio Waisraeli watoke pale. Haikuwa kazi rahisi, lakini huruma za Mungu ziliingilia kati. Mwambie mwenzako, Mungu ni Mungu wa huruma. Kwa hiyo huruma ni moja ya tabia ya Mungu, ni moja ya sifa aliyonayo Mungu. Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa rehema. Kutoka sura ile hapo sasa tutasoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 14 mstari ule wa 13 na 14. Mathayo nimesema kwamba kutoa msaada pasipo malipo yoyote au pasipo gharama yoyote. Mathayo sura ile ya 14 mstari ule wa 13, kama mmoja anaweza kanisaidia kusoma kwa haraka. Mathayo 14, 13, 14. Somee hilo andiko.
Naye Yesu aliposikia,
Naye Yesu aliposikia,
aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu.
sawa,
Faraghani na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mjini Yesu akatoka, akaona mkutano mkuu, akawahurumia,
Sawa. Aliona mkutano mkuu akafanyaje? Akawahurumia, akawaponya wagonjwa.
akawaponya wagonjwa wote.
Aliwahurumia makutano wapopotea kama mchungaji, kama watu wasiokuwa na mchungaji. Yesu anaacha mbingu, anakuja kutembea kwenye vyombo vilivyotengenezwa na wanadamu ili alete msamaha, ili alete rehema, ili awahurumie watu, ili aonyeshe upendo wa kimungu kwao. Leo hii mimi na wewe tumetokea ni kwa sababu ya huruma za Mungu. Ilikuwa tuangamie, ilikuwa tufe, wengine ilikuwa tupotee, wengine ilikuwa tutolewe makafara, wengine ilikuwa tutolewe huko kwenye miungu. Maana baba zetu wengine walikuwa ni waganga, ilikuwa watupeleka kwenye miungu yao kama sadaka. Lakini Bwana ni Mungu wa huruma. Alituhurumia Wakinga, amewahurumia Wabena, amewahurumia Makonde, amewahurumia Waarabu, amewahurumia Wabena, amewahurumia Wachaga, amewahurumia makabila yote duniani kwa kupitia huruma za Yesu. Mungu ni Mungu wa huruma. Leo tupo kama familia ICT kwa sababu ya huruma za nani? Kuna wimbo mmoja watoto huwa wanaimba, wanasema ni huruma za Bwana kama hatuangami kwa kuwa rehema zake za nini? Hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wake ni wa nini? Ni wa milele. Mungu ni mwaminifu kwako. Mungu ni mwaminifu kwako, ni huruma tu. Na sio kwamba unafanya vizuri, na sio kwamba uko vizuri katika Bwana. Kuna maeneo mengine unapuyanga sana. Kuna maeneo mengine umejichanganya sana. Kuna maeneo mengine ambako unaliaibisha jina la Bwana. Lakini ni huruma za Mungu zinakuvutia subira ili upate kurejea mikononi mwa Mungu. Wapendwa, kuna wakati huruma za Mungu huwa zinakoma. Kuna wakati msaada wa kimungu huwa unaishia, huwa unakuwa na mipaka. Jali huruma za Mungu, ujali wokovu wa Bwana. Tusicheze na wokovu wa Bwana. Umegharimiwa kwa malipo, tena kwa kumtoa mwanaye wa pekee. Mtoto anayependwa si kitu kidogo. Wamama mnafahamu, unaweza kuwa na watoto, kuna mtoto unayempenda, siku akibakuliwa kibao huyo mtoto ndio utaona hasira zilizopo ndani ya mama. Ndio utakapojua mama huyu anakuwa na hasira au wewe jaribu siku moja. Na uguse mboni ya mtoto wa mama mmoja hapa ambaye anampenda, ndio utaona kwamba huyu mama hivi kweli ameokoka au. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunaona Yesu alipita, akapita kwenye chombo, makutano mengi akamfuata, akawahurumia, akawarehemu, akawaponya kule. Wengine aligharimu mali zao kwenda kwa waganga, wengine alipeleka mali zao zikaisha kwa gharama nyingi na akupata msaada, lakini alipopita kwa Yesu, huruma za Bwana ziliingilia kati. Haleluya, haleluya. Tusome kitabu cha Kutoka 22:25. Kutoka 22:25.
Nasoma. Biblia inasema, ukimkopesha mtu aliye maskini
Ukimkopesha mtu aliye maskini
katika watu wangu walio pamoja nawe,
katika watu wangu walio pamoja na wewe,
usiwe kwake mfano wa mwenye kunidai, wala kumwandikia faida.
Ehe. Sawa.
Ikiwa wewe kwa njia yoyote wapokea nguo ya jirani yako rehani, lazima utamrudishia mbele ya jua kuchwa. Maana hiyo nguo ni kifuniko chake, hiyo peke yake ni nguo ya ngozi yake.
Sawa.
Je, atalalia nini?
Sawa.
Itakuwa hapo atakaponililia mimi, nitasikia, kwa kuwa mimi ni mwenye rehema.
Aha. Anatolea mfano wa mtu ambaye ana vazi lako ulikuwa unamdai, alafu akachukua kile kitu akawekea poni. Siku hizi mnasema nini kwenye mikoba nini? Mdhamini, si ndio? Kinakuwa dhamana, si ndio? Kitu kile kinakuwa rehani. Kwa hiyo unakitoa. Anasema yule mtu, wewe unajua kabisa hana uwezo. Itakapofikia hapo huyo mtu, imefika muda mrudishie ile, maana ni vazi lake linalomstiri, ni kitu kinachomstiri. Sasa usipomrudishia na kitu kile ikafika mahala yule Kalia mbele zangu, mimi ni Mungu wa huruma, na nitakapomhurumia wewe anaweza akakupata mambo mengine. Bwana Yesu atusaidie. Sasa mimi siwatetei wale wanaookopa, mimi sijawatetea chonde chonde. Mimi sijawatetea. Mimi nimesema Mungu ni Mungu wa nini? Wa huruma na rehema. Sasa ndio mfano wa Yesu ambao alikuja duniani akatoa msaada bure. Leo ametokea kina Msola mzee, hao wanasheria wako hapa, ni kwa sababu Bwana aliwarehemu bure, aliwahurumia bure. Walikuwa wanafukuza hadi wachungaji wakaenda kwao, fukuza udini umekaa. Leo hii wanakaa eti kanisani, mzee kama huyu anasikiliza. Dini yake kubwa na taratibu zake zilishavunjwa kwa sababu ya rehema za Bwana. Haleluya. Huruma ni moja ya tabia nimesema ya Mungu alionayo kwa watu wake. Maombolezo 3:22 anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wake ni wa milele. Bwana Yesu atusaidie. Huruma za Mungu huja kwa watu wake na watu huhisi furaha. Nataka nikwambie, huruma ya Mungu ndiye iliyotufanya tunafurahia leo hapa. Huruma ya Mungu ndiyo inayokufanya wewe unarukaruka hapa. Nje hapo usingemsifu huyu Yesu, wala usingemtukuza huyu Yesu, ungeenda tu basi kwa kufuata itikadi za dini. Lakini kwa sababu Yesu alikufungua kwenye vifungo bure, hiyo ni huruma, imeleta furaha kwako. Kwa hiyo huruma za Mungu zinapokuja huachilia vitu vyake. Moja, tunasema huleta mtu kuhisi furaha, huleta mtu kuhisi raha, huleta mtu kuhisi kufunguliwa, huleta matokeo ya uponyaji, huleta matokeo ya kuwekwa huru, huleta matokeo ya kujisikia na yeye ni mtu katikati ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ametutoa mbali. Sasa ni vitu vya kumzingatia sana. Tusome Zaburi 147:3 na moja fungue 122:1. Zaburi hiyo 147 mstari wa 3. Wasomaji tuwe wengi, tumalize kwa wakati. Na Zaburi 121 mstari wa kwanza. Zaburi 147 mstari ule wa 3.
Huwaponya waliopondeka moyo
Yaani huruma za Mungu zinaleta kuponywa watu waliopondeka nini? Moyo. Hivi moyo si ndio unakuwaga na shida, si ndio? Ndani ya moyo anaanzia Mungu kwenye kiini kwenyewe, kwenye matatizo ambako dhambi ilikamata watu, anaanza kuponya waliovunjika nini? Moyo, eh?
na kuziganga jeraha zao.
Anaganga jeraha. Wengi wana majeraha ndani ya mioyo. Wanaonekana hapa leo wameoga vizuri, wamevaa vizuri, wengine huko maofisini, yani wana magari yao vizuri, yani kiuchumi wako vizuri na nyumba zao ziko vizuri, lakini majeraha baba ya moyo ya miaka, visasi vimekaa huko moyoni, hila zimekaa huko moyoni, marushwa yamekaa huko moyoni. Yule mtu hajaponywa jeraha mpaka mpokee Yesu ndio atapokea uponyaji wa majeraha. Na wengine tuko mahali hapa tuliokolewa vizuri, tukaokoka, tukaona uzuri wa Mungu na ile furaha ya Yesu, tuliona ni watu katikati ya watu. Kadri tunavyozidi kupuuza neema ya Mungu, ndivyo tunajikuta tunaingia kwenye majeraha. Kuna eneo umeachia mwenyewe, umebaki na majeraha. Wanatolea mfano wa mabinti na vijana wa kiume, hata mabinti zetu. Binti anaweza kachumbiwa na watu hata 10 na ahadi zikatokewa nyingi, lakini siku kijana anakuuliza, anafunga harusi hapa hapa madhabahuni hapa, na alikuahidi na mkaaminiana na mambo kadhaa mlifanyiana huko, mkapeana na tupete na tunini na tunini na tunini. Siku hiyo nakwambia, unaweza kuona mtu anaanguka hapa. Kwa nini? Majeraha. Manini? Majeraha. Umeshindwa kumweka Yesu moyoni mwako mwenye huruma, umeruhusu yule kijana kadhani ni msaada, Umetengeneza. Umetengeneza bomu mwenyewe. Wewe niangalie tu nikazie uso vizuri. Sababu mimi nasimamia vijana nafahamu. Wewe usiangalie wanaangalia utafikiri wako vizuri. Majeraha yamejaa mioyoni. Wamelizwa na vijana wengine wameoa Zanzibar, wengine Dar es Salaam, wengine Mwanza, wengine Kigoma, wengine wapi, walikuwa nao wengine kwenye huduma. Tena wengine alikuwa mimi nitaolewa na mpiga kinanda kama huyu. Na mpiga kinanda alishapuliza siku nyingi. Umebaki hapa na majeraha tu. Si mpo? Mpo. Umeacha rehema za Mungu, huruma za Mungu zikae kwako. Umeruhusu watu. Manyang'au yamekaa moyoni. Lenyewe liishaendaga siku nyingi limetembea. Wewe umebaki hapo unateseka. Kila ukitubu linarudi moyoni. Sura yake inakuja moyoni. Ulishaliruhusu hilo ni pango, ni pango la wezi na wanyang'anyi limekaa huko. Bado rehema za Mungu ziko juu yako.
Amen.
Bado huruma za Mungu ziko juu yako.
Amen.
Wengine mmerudi nyuma kabisa. Na hiki kitu ndicho nitakachokwenda kukisema. Kwa sababu kuna ndoto imenirudia mara tatu. Nakataa ujumbe kufundisha lakini narudi. Mara tatu. Mara tatu hapa nitakisema mwishoni. Huruma za Mungu. Tusome 122 mwanzo.
122 mstari wa kwanza unasema, nalifurahi waliponiambia atwende nyumbani kwa Bwana.
Huyu ni mtu ambaye amefunguliwa, ameponywa jeraha. Wewe ukasema nafurahia kwenda nyumbani mwa Bwana asubuhi, una moyo wako safi, umechangamka, umefurahi. Kama una majeraha. Utakwenda kwa kujivutavuta, utafikiri umepigwa fimbo na ng'ombe fulani anapigwa kwa kulima kwa kulazimishwa. Na wengi mnakuja basi ngoja nikaonekane tu na wapendwa, itakuwaje? Majeraha. Kuponya majeraha ni kazi, sio kitu kidogo. Kuganga mioyo iliyovunjika ni kazi, sio kitu kidogo. Mpe Yesu nafasi. Yeye ni wa rehema, yeye ni wa huruma. Hata hivyo, hata hapo ulipo pamoja na majeraha, bado Mungu ni wa huruma, bado amekutunza na haja na wewe, ana kusudi na maisha yako, hapendi upotee. Rehema za Mungu bado zipo. Rudi kwa Mungu wako, atakupa furaha. Matumizi mabaya ya huruma na rehema. Matumizi mabaya ya huruma na rehema. Ukishakuwa umetumia vibaya huruma za Mungu, tunaona Musa pale analia, anapomoka miguuni pa Mungu, anasema Bwana, ikiwa nimepata neema, tumepata neema, turehemu. Lakini watu hawa ni watu wenye shingo nini? Ngumu. Yaani maombi magumu. Yaani ukiona mtumishi anasema Mungu, ninajua wewe ni wa rehema, umepita katikati yetu, turehemu. Lakini watu hao, neno lakini ni tatizo. Ni nini? Ni tatizo. Matokeo mabaya ya huruma na rehema za Mungu. Unapotumia vibaya huruma za Mungu, rehema za Mungu, nini kinatokea? Kufungwa kwa mlango wa rehema. Kunafungwa mlango wa nini? Wa rehema. Sasa ile ndoto ya kwanza nikaota hivi, tulikuwa tumemtembelea mtu. Ngoja niseme tulikuwa na mchungaji mwingine, wengine siwaseme tuliokuwa nao. Wakati tumekwenda hiyo nyumba, tukaenda kumtembelea mpendwa baba. Tulipomtembelea tukamtia moyo, tukaondoka. Tulipoondoka, ile ndoto ikanikaa moyoni. Yule mtu ikaonekana kama bado hajafunguliwa, hajatiwa kile anachokipitia. Tukatoka. Kutoka tunakuja kama kanisani. Ya pili kukawa na mule njiani, wakati tunapita tumewekewa mipaka. Kulikuwa na kamba ya njano. Ile kamba tunapokwenda tukawa tunasukuma, maana kuivuta kidogo. Maanake watu wanaokuja huku ikiwavuta ile kamba inawafunga, wanaweza kupotea. Sasa tumeenda, pikipiki katoka nyuma. Ilipotoka nyuma inawapakia wapendwa wawili.
Na hao pia ndo na sura zao nikaletewa. Sasa wakati inakuja ile pikipiki tukaipisha. Tulioipisha na wenzangu akiwepo na mama, kulikuwa na shimo mbele. Wakaenda wakaangukia kwenye lile nini shimo na pikipiki. Wakapata majeraha makubwa sana uso. Tukasema tuingie tuwatoe, tukawatoa damu, wameumia ni weusi usoni. Nikamwambia Mungu tuhurumie. Mungu wahurumie, lakini hawakupata na kifo. Bado walikuwa hai. Sasa maana yake ni kuna watu wanacheza na wokovu hata kama wanakuja kanisani. Unacheza na maisha wakati unakuja kanisani. Huruma za Mungu bado zipo. Inawezekana mbele yako kukawa na uangamivu. Hili ni onyo. Hili ni nini? Ni onyo. Kabla halijatokea. Nimelia nikamwambia Mungu tuhurumie. Mungu turehemu. Mungu tusaidie. Wewe unayecheza na wokovu, huruma za Mungu huwa zinakuwa na kikomo. Huwa zinakuwa na mipaka. Jiachilie kwa Yesu. Tengeneza, anza kupya upya kwa Yesu. Bado ni mwingi wa huruma kwako. Acha kucheza na maisha ya wokovu. Yamelipiwa haya maisha. Umehurumiwa bure. Ulikuwa upe siku nyingi. Upo kwa sababu Bwana tu anakuhurumia. Sio kwamba unafanya vizuri. Bado unafanya mataputapu yako na matakataka yako. Lakini neema ya Mungu na rehema bado zipo. Usipokubali na kugeuka kama Musa alivyosema watu hawana shingo ngumu, likikupata ni lako. Mimi nafikisha kile ambacho nimesukumwa kukisema. Naomba geuka. Jua huruma za Mungu ni nyingi. Kwa hiyo huwa unafungwa mlango wa rehema. Rehema huwa zina kikomo. Muda ulio nao hutapata tena. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Huu ni muda wa matengenezo. Mwambie mwenzako huu ni muda wa matengenezo.
Huu ni muda wa matengenezo.
Sasa wakati kuuliza namna hiyo, ndoto ya pili ikaja. Tukawa hapa kanisani. Wakati tuko kanisani, kanisa ni kubwa, lakini washirika waliokuwepo ni wachache sana. Ni wachache. Mmoja alikaa na laptop sehemu fulani, lakini tukawa na mchungaji, mama mchungaji na wengine usiwataje. Sijui kasema bora nikitaja mama mchungaji maana ukinikabili mimi ni rahisi. Tunaweza tukazungumza ikaisha. Sasa wakati tuko mahali hapa tukasema, nikasikia mmoja katikati yetu anasema, jamani, hili kanisa ni kubwa. Mbona watu hawaji? Ni watu wenye shingo ngumu. Ni watu ambao hawapendi neno la Mungu. Ni watu ambao mbona hawajaonyeshi kujali. Tukaenda pale kwenye parking ya magari. Tukasema Mungu tusaidie. Sasa kujenga kote kwa kanisa kunakuwa na maana gani? Sasa nakuomba wewe ambao unatega kwenye mambo ya ibada, chukua hatua. Ulianza vizuri, unayumba. Bado huruma za Mungu ziko juu yako. Kuna wakati huruma za Mungu huwa zinakoma. Wapendwa, tunapoacha maagizo ya Mungu, tunapoacha sheria ya Bwana, hapo ndio tunatafuta mlango wa kuangamia. Tunatafuta mlango wa kupotea. Wala tusiseme kazi sana zimetutinga. Wala tusiseme maisha sana yametutinga. Maana huko tuliko ndiko tunazidi kupotea sasa. Lipi jema kupata muda wa kukimbia nyumbani mwa Bwana uinuliwe? Chukua hatua mwaka huu. Weka nadhiri ya kwamba Bwana, nataka nirudi katika muda wa ibada. Nataka nirudi kukutumikia Mungu. Nataka nirudi nyumbani mwa Bwana. Hilo ni la pili ambalo nililiona. Kwa hiyo ikaonyesha kwamba kuna watu wana shingo ngumu juu ya ibada. Kila siku matangazo yanatangazwaga. Jamani, ibada za Jumatano, yani kama vile unabembelezwa. Kuna mwimbaji mmoja akasema, kazi ya Bwana fanya kwa moyo bila kusukumwa wala kubembelezwa jamani. Kazi ya Bwana fanya kwa moyo bila kusukumwa wala kubembelezwa jamani. Haleluya.
Amen.
Na wengine wanasema umenuna moyo, nasema huyu anasema nini? Nasema mjumbe hauawi, na mimi nafikisha kama nzege ilivyo.
Amen.
Mjumbe hauawi.
Amen.
Wewe chukua hatua Kuna huruma, kuna kuhurumiwa katika Bwana, kuna kurehemiwa katika Bwana, kuna kuponywa jeraha zako katika Bwana, kuna kupokea ushindi katika Bwana. Yesu ni mwema kwako, alikugharimikia kwa gharama kubwa, na Mungu hataki upotee. Mwambie mwenzako, Mungu hataki nipotee. Kuna mwingine kazi yake ni kusukuma ujumbe tu, kusukuma. Atasema nini? Kenya hapa kutoka kijijini, kachunga ng'ombe, katasema nini? La saba au zakana hata cheti. Ndugu, huruma za Mungu huwa zinakuwa na kikomo. Rudi kwa Bwana. Bwana anakupenda. Mwambie mwenzako, Mungu ananipenda. Ndicho nilichopewa. Kwa hiyo wakati mwingine tuseme kile ambacho Mungu ametaka. Haleluya. Kwa hiyo nataka kwamba katika muda huu ni muda wa matengenezo, ni muda wa kuacha kuwa na moyo mgumu, ni muda wa kuacha madhambi yako, maovu yako, hasa mambo ya siri ndio yanayofyonza watu wengi. Mambo ya siri, mna visiri vingi mioyoni, mna viminong'ono vingi moyoni. Usoni unaonekana ni mpendwa, lakini moyoni kuna siri kubwa sana. Kitabu cha Ufunuo kinasema una jina la kuwa hai, lakini unafanyeje? Unakufa. Lakini bado anatoa nini? Nafasi. Upo ufufuo ndani yako. Haleluya. Acha tabia mbaya, acha kujichanganya. Wewe umeokoka, ni miliki ya Mungu. Wewe ni mali ya Bwana, wewe sio mali ya kujichanganya. Acha dhambi zako. Hapa ninakuonya juu ya dhambi. Wengi wameingia kwenye madimbwi ya dhambi. Ngoja niolewe tu, ngoja nioe tu, ngoja nizae tu. Unatengeneza tatizo. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Hawa watoto watalia, wataondoka, bado vizazi vitalia kwa sababu ya dhambi uliyoifanya wewe, shingo ngumu uliyoifanya wewe, itatesa hadi vizazi vyako. Rejea kwa Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mruhusu Bwana atakupa neema. Mruhusu Bwana atakurehemu. Mambo ya siri ni mambo yameua roho za watu. Wanakukumia tu, tuna idadi kubwa, lakini unakuta moyo ule wa kweli wa kumcha Mungu ni wachache, ni wachache. Mwenye kutafakari ni wewe. Mwandishi fulani mahali fulani anasema katika nyaraka za Paulo, ulikuwa ukipiga mbio vizuri, ni nani aliyekuzuia usiendelee? Kushawishi huku, kushawishi huku, hakukutoka kwake yeye aliyekuita. Aliyekushawishi uache ibada sio Mungu. Aliyekushawishi uache kuendelea mbele na wokovu sio Mungu. Huyo ni adui, na adui hana mema juu yako. Shetani hana jambo jema juu yako. Nini kinatokea? Kufa kiroho, kuangamia. Isaya 18:6 hadi 18 anasema pale. Samahani, sio Isaya, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, samahani, tusome hilo andiko. Samueli wa kwanza 18:6 hadi 18. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 6 hadi 18. Samueli wa kwanza 18:6 hadi 18.
Nasoma.
Ndio.
Samueli wa kwanza 18 mstari wa 6.
18.
Anasema basi Sauli akaghadhibika sana.
Basi Sauli akaghadhibika sana.
Na maneno haya hayakumchukiza, akasema, wamempa Daudi 10,000 na mimi wamenipa 1,000 tu. Kuna nini tena
Sawa.
Isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Ikawa siku ya pili yake roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu. Naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa, akatoka mbele yake mara mbio.
Inatosha. Lingine tutasoma mwenyewe. Hii ni kisa ambacho tunaona tayari mtu aliyepoteza.
Inaingia ndani yake bifu, inaingia uadui, na watu wengi wamejaa uadui. Mungu alikuokoa si kwa ajili ya uadui. Mungu hajakuokoa uwe Mungu uwe mtu wa fitina. Tayari mtu anapokusaidia unachukia. Tayari mahubiri yanapokuja unapiga teke. Tayari watumishi wanapokuja unang'aka moyoni. Hiyo ni dalili ya kupiga, kutaka kupingana. Kama vile Daudi, Sauli anapotaka sasa kumtegea nani? Amuue nani? Amuue Daudi. Lakini mshale unapotaka kuja ukakwepa. Walio na rehema za Mungu hata ikija mishale watapona. Lakini wale itakuwa kwako utapoteza nini? Rehema za Mungu na huruma za Bwana. Neno linapokuja kubali kutengenezeka. Haleluya. Kwa hiyo hupa kiroho, lakini tunasema hutaona nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini unakuwa mtu kama uliyepigwa ganzi. Lakini kutoona msaada wa kimungu, haya ni madhara ya mtu ambaye amekataa rehema za nani? Za Mungu. Hatembei kwenye neema ya Mungu. Hataki kwenda pamoja na Yesu, ana michanganyo changanyo. Maanake kitakachoendelea moyoni mwake ni kuona kama mtu ambaye ana ganzi. Kutoona msaada wa kimungu. Sasa naombaga mbona sioni kama Mungu anasikia. Sasa bora tu niache kanisani. Si bora tu. Hivi kweli kuna ubora wa kuacha kanisani? Hivi ukisema si bora tu nisiende kanisani, hivi kuna ubora? Wengi tumevipa kipaumbele vitu vingine. Lakini utakuwa msaliti, utakuwa mtu mwenye kiburi, utakuwa mtu mwenye kuona wewe ni bora kuliko wengine. Hujihisi hupendwi, unajihisi mimi sifanyeje, sipendwi, labda hawanipendi. Kumbe tayari unapoteza ile neema na rehema za nani? Za Mungu. Mwandishi wa kitabu cha Maombolezo ambaye ni Yeremia analia mbele za Bwana, anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wako ni wa milele. Mungu ni mwaminifu. Hajakuacha. Pamoja na changamoto ulionayo hajakuacha. Pamoja na hali ulionayo hajakuacha. Chukua hatua. Matumizi mazuri ya huruma za Mungu. Jambo la kwanza ni kupata msaada na uwezesho wa kimungu. Mungu anapokuwa ameingia kwako, umekubali kutengenezeka, kinachotokea unaanza kuona msaada wa kimungu. Unaomba, unakuta kuna nguvu ya Mungu. Unasoma neno, unaanza kusikia raha ya Mungu. Unajifurahia kumtumikia Mungu. Unafurahia kuwahi ibadani. Unafurahia kuamka kwenye maombi. Yaani unafurahia kufanya ibada nyumbani kwako. Maana yake nini? Huyu mtu anatembea na huruma za Mungu. Anatembea na rehema za nani? Za Bwana. Maana yake mkono wa Mungu upo katikati yake. Hajabaki peke yake. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Yakobo 5:11.
Angalieni twawaita heri wao waliosubiri.
Wao waliofanyaje?
Waliosubiri.
Waliosubiri. Angalieni twawaita heri. Heri Mungu. Ndio maana heri yao wanaosubiri.
Mmesikia habari ya subira yake Ayubu.
Mmesikia habari ya subira yake nani? Ayubu. Zamani. Wewe hivi unaweza ukawa ulipita pito kama la Ayubu. Ungepita wewe kuugua majipu yote, si ungemkataa Mungu? Sasa wewe kahoma tu, kachangamoto ka uchumi kidogo, watoto wameongezeka kidogo, mimi mbona na watoto watano kijiji kabisa. Lakini sijasema hapa Mungu siendelee. Ni baba wa watoto watano na bado nafanya kazi kama kawaida na Bwana naenda naye. Haleluya. Hey. Na bado kuna jingine mbele yangu kubwa. Maana bado sijakataa, lakini naendelea na Bwana. Sasa wewe kisingizio ni kazi. Kwa nini wewe unalala yani? Kwa nini eti uchangamke kwa Bwana? Hivi wokovu si wa kujali kuliko kitu kingine? Maana anasema mwandishi, sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Huko ni dalili ya kuonyesha kwamba hujali rehema za nani? Za Mungu. Hujali wokovu wa Mungu aliyokupa. Endelea.
Mmeuona mwisho wa Bwana,
Umeona mwisho wa Bwana?
ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema,
Mungu Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma.
mwenye huruma.
Alimhurumia Ayubu, akafiwa na watoto, Akakataliwa na mume wake na mke wake, akakataliwa, akatepigwa magonjwa, akaishiwa mali, lakini bado huyu mtu hakumkataa Mungu, bado aling'ang'ana. Mbona wewe magonjwa tu, sikio tu linauma basi, hadi ibadani umeacha. Mkono tu unauma, hadi kanisani watu umelala tu nyumbani. Nyumbani sio kitanda cha uponyaji. Uponyaji ni nyumbani mwa Bwana. Kimbia nyumbani mwa Bwana. Unalegalega, kimbia nyumbani mwa Bwana. Mmoja akasema ni aheri kufia madhabahuni pa Bwana kuliko kufia nyumbani. Pia vitani baba, pia vitani kijana wangu. Wewe utaitwa jasiri katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Hata wengi wako tayari kwenda kufia government na Frelimo, lakini sio kanisani. Kuna mahali fulani kuna mshirika alikuwa anaomba pamoja na changamoto akafia kanisani. Eti wanaona kama ni laana kufia kanisani. Hapana. Ni baraka kufia mikononi mwa Mungu kabisa, kuliko huko uliko wanakosea na kukosea. Wakati mwingine kalikuwa ni kahoma tu, basi inatokea mtu anajichanganya kwa elimu zake tu na adui anapitia hapo, basi kamkono tu umeletwa na ulemavu. Pengine si kitu fulani hakifanyi kazi, kisa tu alidunga sindano kwenye mshipa mwili. Kimbilia nyumbani mwa Bwana, uko msaada. Bwana Yesu apewe sifa. Tunampata msaada wa nani? Wa kimungu. Tunapata uponyaji wa kimungu, tena uponyaji wa aina mbili. Inaponywa roho yako, unaponywa na mwili wako, unajengwa kiimani na mwili wako unapata afya. Sijasema usiende hospitalini, sijasema. Naomba hili jiwe msinitupie. Sijasema usiende wapi? Hospitalini. Ila wengi wamejilaza nyumbani siku za ibada, anaona tu ni uvivu fulani unatokea, ulale tu nyumbani. Adui anakudidimiza ili usiende kupokea kile kilichokusudiwa ukipokee. Kimbia nyumbani mwa Bwana, utapokea uponyaji, utaponywa na vita mbalimbali dhidi ya Ibilisi, utaimarika katika Bwana, utaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa mambo mema hayo. Hitimisho ya somo langu ndio namalizia. Kukataa neno la Bwana ni kutolitii neno la Bwana, ni kutoifuata sheria ya Bwana.